Fei Toto tunayo. Lazima aje Simba. Elia Mpanzu akitokea namba 10 ndo anakuwa mbaya zaidi. Kwa sababu ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kupiga rebounds na ana uwezo wa kutoa pasi za mwisho. Kwamba Fei ushacheza Yanga, ushacheza Azam, sasa umefikia wakati wewe kwenda Simba.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wekundu wa Msimbazi Simba wameondoka kuelekea nchini Algeria. Young Africans pia wamekwisha kuondoka. Tuko na mwamba GB 64. Ishu kubwa kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na Yusuf Kagoma, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kufuta kila picha ya wekundu wa Msimbazi Simba na klabu yake kwenye peji yake ya Instagram. Niko na mwamba hapa, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema kwanza?
Bwana kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Mambo yanakwenda kabisa.
Naona kikosi kimekuwa pipa, lakini huku Bongo Yusuf Kagoma bwana hakieleweki huko bwana.
Kwani hakuondoka?
Yusuf hajaondoka bwana.
Yusufu ni majeruhi. Yusufu ni majeruhi na vitu vingine unajua unapotaka kutengeneza jambo lako, sawa, ili kuwatoa watu mchezoni wasikuzungumzie, huwa tunawaanzishia jambo. Umeelewa? Simba ni timu kubwa, Simba ni taasisi kubwa sana. Umeelewa? Ili watu wawe wanamzungumzia nani? Kagoma na Simba yake. Wasizungumzie Simba wanaenda kucheza na klabu Constantine. Si umeelewa? Kwa hiyo ndo Simba ilivyo. Lakini mimi na sina wasiwasi kabisa kwamba Kagoma ana matatizo na Simba, hicho kitu hakipo. Kwanza kijana ni kijana mpole, hana shida ya aina yoyote na anaipenda Simba. Kama angekuwa haipendi Simba au ana matatizo na Simba, angeenda Yanga. Kwani timu ya kwanza kumtaka nani? Si Yanga? Angeenda Yanga kama angekuwa haipendi Simba.
Kwa hiki ambacho kimetokea kwenye peji yake ya Instagram, wengi wanasema kwamba labda ana changamoto na wekundu wa Msimbazi Simba.
Hakuna changamoto yoyote. Hakuna changamoto yoyote. Chini ya uongozi wa Mo Dewji hakuna changamoto ya mchezaji ni pesa. Kwani Kagoma au changamoto ya mchezaji labda strike zake, sawa? Umeelewa? Au hapati namba. Kagoma hapati namba Simba. Simba kaumia, yeye ndo first 11, yeye ndo CEO wa timu. Ndo mchezaji namba 6 defensive mid, pure defensive midfield wa Simba. Umeelewa? Baada ya kuumia ndio Okejepha amechukua nini? Amechukua nafasi. Na Ngoma amechukua nafasi. Lakini bado watatafuta sana ya kuongea. Lakini ni vitu vya kawaida sana mchezaji kufuta posti zake. Bora angefuta za Simba tu, kafuta posti zote. Imeandikwa nini pale kwenye posti? No post, si ndio? Ina maana amefuta zote. Sasa wewe unajuaje kama Simba? Basi tuseme na mkewe, demu wake, kama ilikuwepo, ina maana vitu vyote, ina maana wote tuseme nao wote na ugomvi nao.
Kama ilikuwepo pia.
Yeye amefuta posti zote. Umeelewa? Amefuta posti zote. Zingekuwa posti zingine kazi yake, afu kafuta ya Simba tu. Unasema huyu mtu ana beef na nani? Na Simba. Lakini yeye ameamua kufuta posti zote. Sasa hujui. Sawa? Hujui kwamba ana tatizo na nani. Umeelewa? Lakini Kagoma ni mchezaji wa Simba. Uongozi wa Simba una uweredi. Kama ungekuwa na tatizo ungewasikia. Au Kagoma mwenyewe angesema, lakini Kagoma hana shida yote na Simba.
GB 64 kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Constantine, hiki labda kimewashtua mashabiki wengi wa hasa wa klabu ya Simba. Huoni pia inaweza ikawaondoa mchezoni kama mashabiki?
Kuna kwanza Kagoma yeye alikuwa achezi. Sawa, Kagoma alikuwa majeruhi. Kwa hiyo kikosi kilichokuwa kinafanya kazi Fabrice Ngoma, Deborah Fernandez, Okejepha, kuna Mzamiru, wote wako vizuri. Na ndio aliondoka na nini? Na timu. Kwa hiyo mimi sina shaka leo, ukiona mshabiki anakuwa na mashaka juu ya hilo, basi huyo akili hana. Lakini kwa shabiki bora anayojua Simba, pindi napoenda kucheza na Mwarabu ugenini, anajua Simba. Umeelewa? Simba ilikwenda Misri. Umeelewa? African Football League. Kwani namba 6 alikuwa nani? Si Mzamiru? Tukapata sare kule 1-1. Umeelewa? Simba imekwenda na wale nani? Na El Hilal Tripoli. Simba wamecheza vizuri tu. Wamepata sare ugenini. Simba wamecheza na Wydad Casablanca nyumbani kwao. Mwisho wa siku Wydad anaomba po. Anafunga goli la dakika ya 94. Umeelewa?
Goli la refari. Simba amekwenda ugenini tena na Jwaneng Galaxy. Tumeenda kutoka nao bila bila kwao. Simba ameenda na ASEC bila bila. Namba 6 Mzamiru, Fabrice Ngoma. Na wote wapo. Bado Kagoma uwezo ukasema kwamba eti ni tegemezi la Simba, kwamba akikosekana Kagoma tayari wana Simba eti tustuke. Tutastuka kwa sababu ni mchezaji wetu, umeelewa? Na ni mchezaji mzuri, ni wa kwetu. Lakini sio kwamba Simba eti kuelekea mechi hii kwamba eti kuna kitu kuna mapungufu yatafanya nini? Yataonekana. Hicho kitu bado. Kagoma bado, Kagoma ndo anatengenezwa aje kuwa huko afikie level za kina Mzamiru, kwamba akiumia Mzamiru, akiumia Fabrice Ngoma, basi tayari wana Simba lazima tufanye nini? Tuteteleke.
Hivi shughuli yake ulishuhudia dhidi ya Al Ahli Tripoli, unaikumbuka ile GB 64?
Shughuli yake Kagoma ni shughuli anaijua.
Ukiambiwa uzungumzie dakika mbili, ni mchezaji wa aina gani Kagoma?
Kagoma ndio maana nasema Tanzania ukichukua pure defensive midfielder, Kagoma lazima awe namba 1 kwa wazawa. Umeelewa? Lazima umweke nani? Umweke Kagoma. Si umeelewa? Yaani Kagoma ni pure defensive midfielder. Yaani unapokuwa na Kagoma sawa ni sawa sawa umepunguza gharama ya professional player. Kwa sababu namba 6 ili umpate pure defensive midfielder lazima umlipe kuanzia mshahara wa milioni 20. Yaani ule pure kabisa typical kuanzia milioni 20 mshahara wake. Lakini mtu kama Kagoma unamlipa milioni 8 au 10. Maana yake utakuwa umeokoa milioni ngapi? Takriban milioni 10 hapo. Kwa sababu kitu anachokuofa ni kile kile ambacho anatoa ma professional nini? Professional player. Na Simba tumeaswa sana kupata pure defensive midfield. Umeelewa? Amekuja Sawadogo hapa tangu aondoke James Kotei, akaja Fraga, akaja Tadeo Lwanga. Sasa kutokea hapo tukawa tunaaso kupata pure mchezaji wa mwisho pure defensive midfielder ni Fraga Oliveira. Na huyu nani? Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga ndo wa mwisho. Umeelewa? Lakini baada ya Tadeo Lwanga akaja Kanuti, bado Kanuti hakuweza kuwa kama pure defensive midfielder, bado alikuwa anacheza kama namba 8. Kwa hiyo ina maana pure defensive midfielder kuwapata ni ngumu sana. Umeelewa? Lakini Kagoma hapa ndo unapata picha kwa nini Young Africans walikuwa wanamhitaji nani? Walikuwa wanamhitaji Kagoma kwa udi na uvumba, kwa sababu Kagoma ni pure defensive midfielder. Kagoma kama angekuwepo Yanga, Aucho angekaa benchi. Angekaa benchi. Umeelewa? Yaani wana Yanga wasingekuwa na hofu kwamba Aucho anaumwa, Aucho yuko majeruhi, Aucho amekaa benchi, anacheza Kagoma, afu wana Yanga wangestuka. Hicho kitu kisingekuwepo. Kwanza umri mdogo, alafu ni pure defensive midfield.
Ndio maana walimtaka.
Ndio maana walimtaka tena kwa udi na uvumba. Lakini kutokana na hela yao, mfuko wao ni mfupi, bosi aliamua kuingilia dili kati, bosi amefanikiwa kwa sababu ana pesa. Na mchezaji anahitaji maslahi. Kwa hiyo Kagoma ni pure defensive midfielder. Ni namba 6 bora.
Kiufupi zaidi unaweza kusema kwamba Kagoma yuko na furaha akiwa ndani ya klabu ya Simba.
Yuko pure yani yuko very happy.
Licha ya haya yote ambayo yanaendelea.
Mimi nina uhakika kabisa ukiona mtu kafuta posti zote, ina maana kuna mtu ana tatizo naye. Sio klabu yake. Kama angekuwa na tatizo na Simba, angefuta posti za Simba tu. Kwani si unaziona? Si unazidelete, una select tu ta i. Lakini amefuta zote posti pale na zungumza nini? Zero. Alafu na Kagoma hawezi akawa na matatizo akaingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye mtandao. Chama alisajiliwa Yanga akwenda Simba, lakini posti za Simba bado alikuwa hajafuta. Baada ya watu kuongea sana ndio akaja akafanya nini? Akafuta. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kama angekuwa na ugomvi na Simba angefuta posti za Simba. Yaani wana Simba wakae walijue wazi. Kagoma hana matatizo na uongozi wa Simba wala klabu ya Simba. Tusijaribu kutolewa mchezoni. Tunaelekea kwenye mechi ngumu. Hem, tu focus. Sawa, tuwe na nini? Tuwe pamoja na timu yetu, ingawa hatuna uwezo wa kwenda, tuwe na timu yetu morali. Kwa sababu kuwa na timu pamoja kuna aina mbili, kuna material alafu kuna ideal. Material maana yake you are there. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ina maana by practically na wewe upo na timu pamoja kule kule ilipoelekea. Lakini kiideal maana yake unakuwa ni morali. Yaani kimoyo upo nini? Upo na timu. Yaani kiroho. Umeelewa? Spiritual. Ina maana unakuwa uko na timu. Kwa maana yake wewe kazi yako ni kumomba Mungu Kuwaombea wachezaji wako na kuiombea timu yako ipate mafanikio ili iweze kuletea nini, kuletea kitu. Kwa kimorali mimi sasa hivi timu ishaondoka na mimi niko huko huko. Si umeelewa? Practical material niko Bongo, lakini kiideos mimi niko kule. Niko Algeria na timu yangu sasa hivi.
GB 64 mara baada
Tukageuza nao. Tulipogeuza nao comeback wale tumepanda nao ndege moja. Wanashuka hapo. Wanakuja hapo wanacheza chuma 3 bila. Na Sodi Nabi anafungishwa vilago, yeye ndo alikuwa kocha wa Al Merrikh ya Sudan. Ndio Yanga wanamuona na Sodi Nabi, kumbe kuna kocha anaitwa Nasreddine Nabi. Kila kitu tunawaletea sisi. Wachezaji tunawaletea sisi, makocha tunawaletea sisi. Umeelewa? Tukawa na pointi ngapi hapo? 10. Simba ameshafanya, amefuzu. Sisi tuna pointi 10, National Al Ahly ana pointi 4. Kesho yake ndo National anacheza anapata pointi 3, anakuwa na ngapi? Na 7. Simba ameshafuzu, anaongoza kundi. Umeelewa? Na ndo kwa mara ya kwanza Simba anaanza makundi mpaka anafanya nini? Mpaka kundi, mpaka mechi za makundi zinaisha. Simba anaongoza kundi mpaka mwisho. Hiyo story haijawahi kuwekwa na timu yoyote. Yaani tape kundi linaanza, Simba anaongoza kundi na haijavunjwa mpaka kundi linaisha.
na haijavunjwa bado mpaka
Na hakuna mtu alokaa na National aongoze kundi. Ndio kwanza Mamelodi msimu wa mwaka nadhani ulikuwa msimu wa mwaka juzi. Umeelewa? Mamelodi ndio kaongoza kundi, National akawa wa pili. Walikuwa Mamelodi Sundowns, National Al Ahly, alikuwa Coton Sport, timu ya kina Che Malone Fondoh na nani? Na El Hilal Tripoli, na El Hilal Omdurman. Si umeelewa? National na ni Mamelodi kamaliza na point 13, National kamaliza na point 10, El Hilal Omdurman kamaliza na point ngapi? 10. Ndio maana nikawapa tahadhari Yanga. Ibenge sio mwalimu wa kawaida. Angalia kundi alilokaa hili. National na Mamelodi, lakini National anafuzu kwa goli la ugenini. Kwa hiyo hii sio timu ya kawaida kawaida. Huyu kocha sio kocha wa kawaida kawaida. Na angalia alivyocheza nao hawa majiant. Kacheza na Mamelodi, kwanza kawapiga wote wawili. Wote walivyoingia Sudan wote kawapiga. Kampiga National, Mamelodi kapata sare pale. Uzembe tu wa makabili lepo. Umeelewa? Na yule midfield wao alikosa penalty. Ndio Mamelodi anapata sare pale ya bila bila. Lakini alikuwa ile mechi afi. Kwa hiyo huyu kocha sio kocha wa kawaida. Ukimwona kocha anawafunga National, anawafunga Mamelodi, huyu sio mwalimu wa kawaida. Umeelewa? Yanga hawakuchukua tahadhari. Sijui umeelewa? Wewe Yanga pamoja na ubora wako wote ushawahi kumfunga mtu wa poti namba 1? Yaani kwenye rank ya nani ya CAF. Timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yanga hajawahi kukutana nao akaifunga. Wewe una ubora gani? Yanga kamfunga National. Misimu 7-8 hii ya uwekezaji. Tunasema hii Yanga bora ishawahi kumfunga National. Ishawahi kumfunga Mamelodi. Ishawahi kukutana na Wydad ikamfunga. Ishawahi kukutana na Experience ikamfunga. Lakini Simba hawa wote kashachapa. Simba hata ulete timu gani? Kaja National namba 1 akapigika kwake kule kule, tukaenda tukatoa sare. Haya, ukija Wydad Casablanca ndo tunaburuzana naye. Tushacheza mechi 4 mpaka sasa hivi, yeye kashinda 2, sisi tumeshinda 2. Yeye anashinda kwake 1-1, sisi hapa kaja tumempiga goli 1, tukampiga goli 2 bila. Experience tushamfunga. Kwa vilabu vikubwa, na maana Simba it is already make standard. Umeelewa? Simba tayari ameshatengeneza standard ya kucheza na klabu yote barani Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba unapoamua timu hii bora, standard hii lazima uwe nayo, kwamba yoyote utakayekutana naye lazima upambane naye. Si umeelewa? Sasa ndio maana sisi wana Simba kule ugenini, sisi hatuna shaka. Yaani mimi sina shaka kabisa, mimi naanza na sare. Tumefungwa bahati mbaya, lakini Simba sisi tunaanza na sare. Akikaa vibaya pale pale kwake tunamtandika.
hii ndio inaitwa faidika na GB 64.
Umeelewa? Ehe, hii ndio inaitwa faidika na GB 64. Akikaa vibaya tunamtandika. Lakini tunaanza na sare. Umeelewa? Kama Al Hilal Tripoli, wewe ufungi na sisi huku tufungi. Ndio Simba ilivyo. Na angalia ukuta ulivyotengenezwa tayari. Juzi wakati nimeenda Bunju, nimeenda kuangalia mazoezi. Umeelewa? Mwalimu anaonekana ataenda kutumia mabeki wangapi? Masenta beki wangapi? Watatu. Abdurazak Hamza, Che Malone Fondoh pamoja na nani? Na Karaboue Chamou. Si umeelewa? Na inawezekana vile vile juu akawepo nani?
Akawepo Chabala Valentino Nouma chini nani? Kapombe. Kwa upande mmoja wa kushoto, kwa sababu wale jamaa wanainga wao wa kulia ndio msumbufu kishenzi ambaye wamemtoa nani Bolsdad. Umeelewa? Winga wao wa kulia anakimbia vibaya mno, ambaye alikuwa mlisi wa nani, mlisi wa nani wa yule mtoto ambaye alotoka Usma akaenda Belouizdad, nani somebody nani yule dogo alowafunga Yanga magoli mawili, kawafunga hapa kawafunga na kule. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana tuna mabeki bora. Hata kama atataka kutumia huku Kapombe, huku nani Kijili, huku Shemalon, huku nani, huku Valentino Nouma, juu yake Chabalala, bado Simba defensive tutakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo mimi sina shaka, sisi tunaanzia na sare, lakini mtani anatakiwa aende akapambane. Akifanya masiala mtani, inawezekana mechi tatu no point no goal.
GB 64, tumalize na hili hapa sasa. Tuna Ahmed Ally, semaji la CAF, alisema kwamba Elie Mpanzu huenda akaanza kutumika katika michuano hii ya ligi ya mabingwa, I mean, kombe la shirikisho, lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia tetesi za usajili dirisha linafunguliwa bwana. Kuna kodi zote ambazo unataka kutupa za ndani kabisa GB 64?
Za ndani mpaka sasa hivi watu kwanza wana mazungumzo na Jibril Sila. Umeelewa? Jibril Sila, Jibril Sila mpaka sasa hivi hajaongeza nini? Hajaongeza mkataba, hajaongeza kandarasi. Kwa hiyo tunaweza tukaruka naye. Kwa hiyo mazungumzo yanafanya nini? Yanaendelea. Na mtoto mwenyewe anahitaji kuja nini? Kuja kucheza Simba yenye mafanikio, timu yenye mafanikio. Huwezi ukacheza timu haichukui taji la aina yoyote. Azam atapoteza wachezaji wengi sana kwa staili ile alopoteza nani? Alopoteza Dube. Sema sisi tutaenda kisheria, si hatuendi kama upande wa pili walivyofanya nini? Walivyokwenda. Matokeo yake mchezaji anakuwa kama analana fulani. Sisi tutaenda kihalali, wakihitaji kutuuzia sawa, wasipohitaji basi. Lakini kodi nyingine, kuna chuma kimoja kinatoka Morocco huko, miaka 19 20. Umeelewa eh? Miaka 19 20, hiyo midfield nayo vile vile. Umeelewa eh? Anacheza namba 8. Namba 8 anacheza namba 10, ana uwezo wa kucheza kutokea kushoto, ana uwezo kutokea wapi? Kulia. Umeelewa? Akija akiunga Mpanzu tayari, Mpanzu sio kodi, Mpanzu deal done, deal done.
Kila mtu anajua. Ile ndani kila mtu anajua.
Kwa hiyo mimi sina shaka dirisha dogo bosi anaenda kuimarisha kikosi chake, kwa sababu lengo letu msimu huu ni kuchukua nini? Ni kuchukua kombe la shirikisho.
GB 64, najua wewe ni mtu wa football. Elie Mpanzu nafasi ipi anakuwa ni hatari zaidi?
Namba 10.
Anacheza kama
Akicheza namba 10. Elie Mpanzu akitokea namba 10 ndo anakuwa mbaya zaidi. Kwa sababu ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kupiga rebounds na ana uwezo wa kutoa pasi za mwisho. Kwa akitokea namba 10 itakuwa vizuri zaidi. Jinsi Zawa atatokea kushoto, Mpanzu anakaa namba ngapi? Namba 10. Kulia huku unatupa wote Joshua Mutale, ukitupa Kibu Denis, ukitupa Chasambi. Simba tuna timu. Hivyo Tanzania hii, hebu mtafute mchezaji design ya Chasambi. Yale ni Edwin Hazard mtupu.
Chasambi, Lada Chasambi.
Mtafutie mchezaji mwenye footwork kama Chasambi. Yaani ana uwezo wa kukimbia huku anaangalia mbele huku miguu inafanya kazi. Yaani ni Edwin Hazard mtupu. Umeelewa? Na bado ndo kwanza na miaka 21. 21 20. Hajakomaa. Hivi anavyozidi kucheza hiyo ndo anazidi kukomaa. Tutakuwa na mchezaji mmoja ni wa hatari sana. Mwangalie Barua. Hebu nitafutie mchezaji design ya Barua. Umeona goli alofunga na Hilali Tripoli au umeona lile goli la mwisho alofunga la ligi? Hebu tafuta wachezaji wanaweza kufunga magoli kama haya. Chukua mtu wa kwanza, mtu wa pili, kama anapiga huku. Kibu nenda haendi, karudisha huku, karudisha kushoto. Kachagua engo. Umeelewa? Faulo anapiga, tuna wachezaji bora. Amwangalie yule mtoto anayekaa benchi. Karabaka. Umeelewa? Simba tuna watoto wadogo wengi ambao yani Simba inayokuja misimu miwili mbele ni Simba ya hatari sana, atakuja kufungua mtu 10 pale.
Nasikia na Feitoto bwana.
Huyo hiyo inafahamika. Hiyo mpaka baba yake mwenyewe, baba yake alomlea kwenye malezi ya mpira. Si alishasema bwana, alisemaje? Mwigulu alisemaje? Swaiba wangu. Kwamba Fei ushacheza Yanga, ushacheza Azam, sasa umefikia wakati wewe kwenda Simba.
Nasikia
Sasa atampinga babake.
lakini nasikia kuna kaugumu bwana.
Kaugumwa mkataba si ndio unaisha mkataba wao?
Tajiri ataweza?
Mkataba
Tajiri ataweza B moja ile
hamna bi moja ile mkataba wao unaisha. Mkataba wao unaisha.
B ya kumlipa Young Africans.
Ule unaisha. Ule mkataba unaisha uko mwishoni.
Sio naisha 2025 dakika 50.
Hamna propaganda zile, mkataba wa Yanga unaisha. Huo mkataba unaozungumzia ni wa Azam.
Lakini wa Yanga mkataba wao hicho kipengele ulibakia mwaka huu. Ndio unaishia sasa hivi. Kwa Fei asipokuja dirisha dogo, lakini dirisha kubwa Fei Toto tunayo. Lazima aje Simba. Sisi ndo mabosi, sisi ndo wenye hela bwana.
Nani anataka benchi sasa pale? Wachezaji hatari wote.
Watakuja kupambania namba. Timu bora ni ile ambayo akiwekwa yote. Kwani wewe ulitegemea kwamba au atakuwa siku nyingine anaanzia benchi? Au Debora Fernandez anaanzia benchi?
Hapana, sikutegemea.
Mzamiru ulitegemea atakaa benchi? Watu wanapishana. Fabrice Ngoma ulitegemea atakaa benchi? Watu wanapumzishwa bwana, cheza wewe, mimi na cheza wewe, wewe tulia. Mchezaji wanapokuwa wanapishana, anapokuwa hana uhakika wa namba, ndio inamtengenezea nini? Spirit ya upambanaji. Sawa, katika kujicommit juu ya nini ya kuipambania timu. Kwa sababu mpira sasa hivi unachezwa na vitu vitatu: commitment, space na time. Sasa ili hivi vitu uvipate, mchezaji lazima awe na hamu na kucheza, awe na hamu ya kupata namba. Sasa kama mchezaji anaamka tu anajua leo mechi, kesho mechi, lakini mimi lazima nicheze. Kuna mchezaji hapo? Ndio Yanga kinachowasibu. Yaani Azizi anajua mimi lazima nianze. Pacome mimi anajua mimi lazima nianze. Baka anajua mimi lazima nianze. Diarra anajua mimi lazima nianze. Lakini leo mfano angalia pale golini Simba. Yaani Musa Pimpin Kamara anajua kabisa nikifanya masiala kuna Tanzania wani huko. Aishi Manula. Aishi Manula anajua kabisa kuna Ali Salim. Golikipa ambaye hajawahi kufungwa na Yanga. Si umeelewa? Ali Salim anajua kuna Abeli. Ni bora zaidi yangu mimi, sema hajapata nafasi. Kwa hiyo yani tuna wachezaji ambao Kapombe anajua kuna, umeona Kapombe alivyokuwa boosted mpaka karudi tena timu ya taifa. Kilichomrudisha timu ya taifa Kapombe unajua ni nini? Ina maana amerudi kwenye piki yake. Kwa nini amerudi kwenye piki yake? Anajua kuna bwana mdogo huku miaka 22. Nikifanya masiala sifanye nini? Naweza nikanyang'anywa nikapokwa namba. Kwa hiyo Kapombe amekaa sasa hivi unaona ameitwa tena timu ya nini? Timu ya taifa. Chabalala anajua huku kuna Valentino Nouma. Umeelewa? Mzamiru anajua kabisa kuna Augustine Okejepha. Okejepha anajua kuna Mzamiru, kuna Ngoma. Ukipandisha juu Ngoma anajua kuna nani? Kuna Debora Fernandez. Kuna nani? Kuna Kagoma. Jinja au anajua kuna Awesu Awesu. Akiingia anatoa kitu zaidi yangu mimi au kama mimi. Kibu Denis anajua huku kuna Joshua Mutale, kuna Ladack Chasambi. Upande wa kushoto Barua anajua kuna nani? Kuna Mpanzu anakuja. Sasa unafikiri timu ya mchezo mchezo. Karabu Shoma anajua kuna Abdurazak Hamza. Abdurazak Hamza anajua kuna nani? Kuna Karabu Shoma. Chabalala anajua kuna Valentino Nouma. Ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Toa mtu weka mtu. Yaani Simba tunaweza kupangia vikosi viwili na vyote vikaenda kufanya kazi ile ile inayofanana.
Simba hii isipochukua ubingwa itakuwa imefeli GB 64.
Huwezi ukasema itakuwa imefeli kwa sababu wachezaji wengi ni wapya. Tunatengeneza nini? Tunatengeneza kikosi. Tunatengeneza timu. Sisi hatutengenezi mchezaji, sisi tunatengeneza nini? Kikosi. Sio, umeelewa? Isipokuwa sawa eh? Isipokuwa kutokana na Simba timu kubwa, tunatengeneza timu huku tunahitaji ubingwa na tutauchukua. Tunakosaje sasa? Wewe timu hii unakosaje ubingwa?
Ngumu sana.
Kaumia huyu huyu anacheza anakupa kitu kile kile, unakosaje ubingwa? Lakini upande wa pili umeona kakosekana Baka tu.
Hali mbaya.
Anatolewa Baka tu. Mechi na Azam tayari timu inaruhusu. Na walikuwa hawajaruhusu goli, si ndio? Katoka, ina maana magoli aliokuwa anazuia ni nani? Ni Baka. Anatoka Baka goli wanaanza kuruhusu. Wanafungwa. Mechi ya pili kakosekana kabisa Baka na Jobu, timu ndio imepotea kabisa, wanachezea chuma tatu. Si umeelewa? Haya, mechi na Al Tripoli amekosekana Khalid Aucho tu. Timu inapotea 2-2. Si umeelewa? Kwa hiyo hii sio timu, ina maana ni wachezaji wamejikusanya pamoja. Ukimkosa mmoja tayari timu inakuwa na tatizo. Lakini timu kama timu, maana yake ukitoa huyu unaingiza huyu, ukitoa huyu unaingiza huyu. Hiyo ndio timu bora. Kwa hiyo mimi siwezi nikakosa ubingwa eti, kwa sababu mtu tunashindana naye direction yake ni mbovu. Wachezaji hasa dirisha dogo, kuna mchezaji anayepatikana mzuri dirisha dogo. Ndio maana Simba tumemsajili Mpanzu kabisa. Dirisha dogo huwezi kupata mchezaji bora, dirisha dogo utapata kina Sawa dogo, kina nani? Kina Gwede. Umeelewa? Huwezi ukapata mchezaji bora dirisha dogo, asikongope mtu yoyote. Na ukimpata mchezaji bora jina lake lishaenda kafu. Kwa hiyo mchezaji bora hapatikani dirisha dogo, tusidanganyane. Labda ukimpata umchukue kwenye vilabu ambavyo tayari vishacheza mashindano ya kimataifa, jina lake lishaenda kafu. Kwa hiyo unamtumia wapi? Kwenye ligi ya ndani. Lakini kimataifa, kwa sababu mchezaji bora anapatikana kwenye timu bora.
Timu bora zote ziko mashindano ya kimataifa. Si umeelewa? Kwa hiyo kama utapata mchezaji dirisha dogo, basi ni mchezaji ambaye labda ana ukorofi na klabu yake, ana matatizo, ni free agent. Sasa free agent hawezi akawa nini mzuri. Ndio maana sisi tukasajili kabisa Mpanzu, tumemweka kwenye friji kahifadhiwa kwa ajili ya chakula cha baadaye. Huyu ndo boss.
GB nataka tumalize na hili hapa sasa. Kumekuwa na Simba la Algeria. Mchezo wa kwanza dhidi ya Bravo mlipata ushindi wa goli 1, wengi wakalia performance haikuwa bora zaidi ingawa mlipata ushindi. Mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani GB?
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo mgumu kwa sababu Club Constantine club bora. Maana sisi tunaenda kucheza na timu bora, timu ambayo inaongoza ligi kwa sasa ni unbeaten. Hawajafungwa hata game hii, hata game moja. Si umeelewa eh? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Sawa, kutokana na Simba nikiangalia kipimo cha timu yangu the way ilivyocheza na nani? Na El Hilal Tripoli. Sawa, ugenini ikiwa ugenini. Nikiangalia timu yangu sawa ilivyocheza na nani? Ilivyocheza na Wydad Casablanca. Nikiangalia timu yangu ilivyocheza na Jwaneng Galaxy. Kwa mechi za klabu bingwa mwaka jana zote Simba amefungwa mechi moja tu, tena mechi yenyewe tumefungwa kwa msaada wa referee na Wydad Casablanca goli 1-0, lakini Jwaneng Galaxy tulitoa sare na ASEC Mimosas tulitoa sare. Kwa hiyo Simba ishatoka kwenye level ya kuchagua uwanja kwamba ile tunakwenda ugenini tunapeleka mwili tu ili mradi twende tukapunguze idadi ya magoli. Simba iko huko. Simba it is already make a standard to play with any team elsewhere. Umeelewa eh? Yaani popote tunapokwenda sisi tunafanya nini? Tunakwenda kupambana. Wakikaa vibaya tunawapiga, lakini sisi tunaanzia na sare. Sio, umeelewa? Simba anapoenda ugenini anaanza na sare, ukikaa vibaya unafanya nini? Unachapika. Na tuna historia ya kushinda mechi nyingi za ugenini. Tushashinda na AS Vita. Tushashinda na Plateau ya Nigeria. Umeelewa? Huko huko kwao unakuja unachezea kichapo. Tushashinda na Vipers ya Uganda. Huko huko kwao. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Na hii sio kwa Simba tu, hata Yanga naye vile vile uwezo wa kushinda ugenini, uwezo wanao kwa sababu ana historia ya kushinda mechi za nini? Za ugenini. Kwa sababu ameshashinda na TP Mazembe, ameshashinda na Club Africains, umeelewa? Ameshashinda na Rivers, ameshashinda na wale nani hawa na Galaxy wale. Umeelewa, ya South Africa. TX Galaxy, sio TX Galaxy, wale wanaitwa nadhani nani? Marumo Gallants. Yanga alishinda ugenini. Kwa vilabu vya Tanzania, timu yetu ya taifa hivyo. Kwa hiyo hii imeambukiza mpaka timu yetu ya taifa. Umeelewa? Ukiona timu ya taifa inashinda ugenini, maana hata hivi vilabu vina uwezo wa kushinda wapi? Kushinda ugenini. Na kwa nini? Kwa sababu tayari tushatengeneza standard. Umeelewa eh? Tushatengeneza standard ya kuogopwa. Sawa? Na nchi yote tunaoingia. Hakuna nchi ambayo ina hamu ya kucheza na vilabu hivi viwili vya Tanzania. Uwezo huu wa kufanya hivyo inao. Na ndio maana mimi nawaambia wana Simba, nawaambia na wana Yanga, wasisikatie tamaa nini hizi timu kuelekea hizi mechi. Inawezekana wote wakarudi na ushindi, au mmoja akapotea, au mmoja akafanya nini? Akatoa sare. Lakini chochote kinafanya nini? Kinawezekana. Ingawa wenzetu wao wana hali mbaya kwa sababu tayari kimola hapa tayari wameshafanya, washapoteza. Kwa Yanga ataenda kule, ana maana ile ni do or die. Anaenda na nini? Kwenda kupambana. Yaani lazima arudi na point. Kwa sababu tayari akipigwa tena pale, maana yake mechi inayofuata na TP Mazembe. Na TP Mazembe tayari ni mechi ya kisasi. Ni dabi. Kama unavyoona Simba na National, Yanga na TP Mazembe ni mechi ya dabi. Ile ni dabi ya Afrika na vile vile, kwa sababu tayari TP Mazembe ameshajeruhiwa na Yanga, kashapigwa nje ndani mara mbili. Umeelewa? Sasa tayari anakuwa na kisasi na anaijua Yanga vizuri. Kwa hiyo chochote atafanya wasije wakakubali kuwa mteja wa nini wa Yanga, anataka afute uteja. Kwa hapo sasa ndo patapokuwa nini patamu. Kwa akifungwa na MC Alger, umeelewa? Maana yake sasa mola litazidi kushuka kuelekea kwenye mechi ya TP Mazembe. Ili waende na nguvu kule, maana yake Yanga anatakiwa atoe sare au afanye nini? Ashinde, ndo ataenda na nguvu wapi? Kongo. Lakini akifanya masiala Yanga msimu huu inawezekana akacheza mechi tatu afu akawa ana point hata hii hata moja.
GB 8, kwa maana ya kwamba mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal, mechi ya pili dhidi ya MC Alger, kwa maana ya kwamba hatapata pointi, lakini pia TP Mazembe. Hivyo ndivyo wanavyomaanisha.
Kama atapotea na MC Alger, akikosa point na MC Alger, lazima atapotea na TP Mazembe. Sababu TP Mazembe atakuwa na morali ya huyu bwana mbovu sasa hivi. Na Yanga wenyewe wachezaji morali itafanya nini?
Itashuka. Lakini wakipambana kule wakipata pointi moja watapambana ili wapate tena tatu ziwe nne ili warudi kishujaa, kwa sababu tofauti ni siku 5 au 6 kuelekea kwenye mechi ya nini ya Kongo. Si umeelewa? Kwa timu yenye hela isingerudi huku. Lazima ingetafuta nchi yoyote wapumzike, wafanye mazoezi yao, maandalizi yao ya siku 2 3 ili waelekee wapi? Waelekee Kongo. Umeelewa? Kwa hiyo kimorali wakifungwa kule itafanya nini? Itawashusha. Kwa sababu hata hapa wanaondoka na morali kwa sababu tushapoteza nyumbani. Kwa lazima waende wakapambana wafanye nini? Washinde. Na hii scenario iliwakuta Simba. Simba walipigwa kama unakumbuka na nani? Na MC Vita 5. Ile kitendo cha kufungwa 5, morali za wachezaji zikawa zimefanya nini? Zime drop. Umeelewa? Timu ikaelekea wapi? Ikaelekea Egypt juu kwa juu. Kwenda kule leo tukachezea tena mkono. Sema kwa sababu Simba ni timu kubwa, ina viongozi shupavu wanaojua kucheza mashindano ya kimataifa. Wakaamua tushapoteza mechi za wapi? Za away mbili. Ngoja, let us back at home so as to find something which can be benefit to us. Wakaja wakatafuta nini? Pointi 3 hapa, akasubiriwa National akapigwa, akasubiriwa AS Vita akapigwa, tayari watu wakawa na pointi ngapi? Lakini Simba wakati anaenda kucheza zile back to back mbili za ugenini za away, Simba alishaanza hapa kushinda pointi 3 na nani? Na Jesaula tulishinda hapa 3-1 kama unakumbuka. Umeelewa? 3-0. Kwa hiyo Simba kaondoka hapa na pointi 3 na magoli 3. Kwa alivyoenda na AS Vita alipopigwa, akaenda Egypt akapigwa. Ndio watu wakasema, wakaika ule bwana msemo, bwana kila mtu ashinde wapi? Nyumbani kwake. Ndio kauli ya kwa Mkapa ikafanya nini? Ikatamalaki. Ndio watu wakamsubiria National. National kaja kwa kujiamini, akajua huyu tumemtia 5 kule kwao, pungufu pungufu tutamtia ngapi? 2. Kaja hapa goli la Kagere, assist inatoka kwa nani? Kwa John Bocco. Said assist inatoka kwa Chama, Chama anampa Bocco, Bocco anafanya nini? Anamtemea na kifua nani? Kagere. Kagere anapiga mashine, El Shenawy inampita kichwani. Sasa kitendo cha kufungwa ile National iliwauma sana. Ndo National akaomba msimu wa pili apangiwe na nani? Na Simba tena. Huyu amenifungaje? Mimi nimetoka kucheza na yani mashindano yote nimecheza sijafungwa mechi hata moja. Ndio kwanza kafungwa na nani? Na Simba. Kuanzia ligi yao mpaka kwenye mashindano ya kimataifa. National alikuwa hajafungwa hata game moja. Mechi ya kwanza anakuja kufungwa uwanja wa Taifa. Umeelewa? El Shenawy ndio golikipa bora barani Afrika. Hajafungwa goli hata moja. Si umeelewa? Msimu uliokwisha. Umeelewa? Matokeo yake wale mabwana wakaomba tena na Simba, ndo akapangiwa Simba AS Vita, akatolewa pale nani Jesaula, akawekwa El Merreikh ya Sudan. Simba akamwambia wewe kumbe mjinga unaniomba mimi tena. Simba akaongoza kundi kabisa. Simba akafuzu kwa kutumia mechi 4 tu. Hichi kitu wana Simba wengi walijisaulisha. Mpaka Yanga anakuja anatutambia eti kafuzu, eti Yanga ndio timu pekee imefuzu ikiwa na mechi moja mkononi. Haina kazi. Simba alifuzu ikiwa na mechi 2 mkononi. Umeelewa? Mechi ya